Wale walioamka wenye biashara zao, wenye vikoba, wenye majumba, wafuatilia kodi, wenye DAWASCO, wenye SACCOS, jamani, wenye michezo. Si wenye kazi za kufanya tuliamka asubuhi. Picha linaanza mwanzo, mimi nimepunguza pombe. Siwezi kuacha, huo uongo. Ila sijalewa kama siku tatu. Jana nimeamka asubuhi, nimemposti mwanangu, nikamwambia watu, umeamka nazo. Leo naambiwa tena umeamka nazo au? Watu kama sisi siku hizi tumebadilisha. Kutoka maana kunywa usiku sasa nikasema sasa hivi nimeamka naanza kunywa asubuhi. Mama Myra OG, mambo dana, kupenda mdada. Mimi hapa nimekuja na jambo langu kuhusu baba alioniongelea juzi yule mwenye tumbo. Mnajua kuna muda mwingine tuacheni tu dhania mbaya. Tuacheni tu ubaya. You know you can let pain and be succeed, or you can make pain being a good thing. BABALEVO bwana rafiki yangu, lakini mjinga mjinga kuna muda akikwazikaga sio akijisikia hata kutrend. Lakini till now in these 3 days nimekaa chini, I feel like he's not wrong. Hajakosea. Yaani wewe kama mtoto mdogo unanifolije mimi? Umeshindwa kufollow mikatuni huko. Nickelodeon sijui unaitwaje ile Kiingereza wale sijui Queen Disney sijui nini. Shindwa kufollow mabenteni. Shindwa kufollow sijui Disney Child. Leo kuna namna chochote. Alafu kumbukeni kitu. Kuna watu mimi kugombana nao lakini kuna watu siwezi kugombana nao. Na sio kama sasa sina nguvu au sio sina mdomo. It's like we have different types. When it comes to my nini, my whatever, my fellow ambassador wa farasi Tanzania BABALEVO. Mimi siwezi kumwongea vyote anavyotaka. Na haitokuja na sina huo muda na sitaki. Kwani nimpe muda mimi? Asubuhi yenyewe ya mvua hivi kama mnavyoona, nimekadisha naangalia tu mvua nasema hii mvua ikijichanganya akapiga hata ex wangu naye. Tabia niweza mimi juzi niliumia sana. So kama ukiwaza tu mwenyewe maisha yako wenyewe. Mwanze mia mia Dar es Salaam. Nyegezi yuko pale front. Kwani umwaze BABALEVO? Unabaki kwamba BABALEVO akukosea. Wewe una mtoto wako kabisa, una akili timamu, unamlipia ada. Akanifollow mimi wa nini? I'm so Cardi B, my friend. I don't even need my kids to follow me. Yaani mimi mwenyewe ni account ya Maila nayo na nimejifollow pale na baba yake, lakini itokee siku ndo ana miaka timamu ananiambia mama naomba account yangu. I won't give her. Kwanza social kills. Mama umbaba anempa mwanae mitandao ya kijamii ni ampendi. Mimi sikupewaga, nimejihangaikia mwenyewe kuipata. So I'm like, why should you let your kid follow GIGY Money? Why? GIGY Money is full of sexual, naked pictures, mature. It's an adult can understand me. That's why I use English, okay? Yaani wewe mtoto mdogo unanifollow mimi waje? Uone minyosho. Nywele zangu zenyewe zinanyoka na mawigi. Wewe unalijua wigi? Kwa nini umwache mtoto afollow GIGY Money? Unataka apate nini? So I'm like, he's not bad. But when it comes to normal sense, I panicked. I know my mind. Bro, I go panicked. And when I panicked, I don't care what you take. I give you whatever you want to take. I give you whatever you want to hear. I will show you Pepe. I beg, I go scatter your mind. Ila, we naye kweli una mtoto wako, umemnyonyesha miezi sijui 6. Umempa kinyonyo, umempa kinipo kile cheusi, kakinyonya, kafyonza hadi zio limekuwa nyanya, limekuwa temperate. Unampa akaunti yangu, limleli kwa ajili yangu. So it's not bad. For real, he helped me. Like, if you know, and if you don't know, Don't follow me if you're a child, because I don't deal with children. I'm not a child. And I don't take everything is bad. Sometimes people helping me. Like, yeah, thank you, because this is real. You don't need to follow me if you're a child. Utaki kunifollow mimi ikiwa bado hujakuwa. Mimi sifollow na watu wanavaa nepi. Nobody can follow me if you're a child. Na kweli paka unampa mwanao Instagram anifollow GIGY Money. Ina maana iPad za laki laki hamna. Unafikiri quality ni iPad? This is iPhone, my nigga. iPhone. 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 Not iPhone. iPhone. You know iPhone? iPhone, that's what I'm using, you know. So usiseme GIGY Money. Wewe unamnunulia bando mwanao mfollow GIGY Money. Unachokumnunulia mwanao bando akaangalia mathematics, biological, magugo. Mnunulie mwanao bando akaangalie Google. Mnunulie mwanao bando akaangalie vitu vya maana vya kumsaidia. Angalie child, ajifunze kupika. Kuna games, kuna akili, akili, akili. Kuna games za watoto zinaitwa nini? Cocomelon. Cocomelon. Mimi namwekea Maila. Like I never, siwezi kwa mwanangu chukua simu angalia GIGY Money. Yaani mwambie Maila, niangalie jana nimependeza shoga yangu. So that it doesn't make sense. Next nilitumia hasira. Ila when it comes to reality, kila mtu ana haki yake kuongelea kuhusu mtu. So I'm like, shoga yangu hujakosea. Watoto wasinifollow. Wataharibika chap. Maana mimi maisha yangu yako kwenye utoto, niko kwenye utu uzima. Bro, mimi nikinyoa nywele zangu za chini kioo mbele nisijikate. So mimi ni mtu mzima. I'm not a child. Mimi ni mtu ambaye na akili. Ndio maana asubuhi kama hii mlango ukigongwa ule najua sukari imeisha. Najua sukari imeisha, waniamshaji. Yaani kiasi kwamba mimi sitaki tena kusema nilipanic juzi, naweza kusema hii nafasi naichukua kusema samani kwa shabiki. Siku ile nitoka maneno, mimi najua nina maneno, nikitokaga nayo ninatoka natoka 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 natoka. I know I'm the deal in town. Kila mtu atakuja na topic yake ili aongee, ili apanic, lakini when it comes to whatever BABALEVO did, ukimtoa BABALEVO msanii, ukimtoa BABALEVO ni mwandishi, ana authority ya kumrekebisha mtoto anapohisi. Mpaka mtu anakuongelea, niamini mimi anakupenda. Yaani mpaka mtu unakaa kwenye kichwa chake anakulinga, anakunini, anakupenda sana. So I don't take it only hate. Nimekaa in 2 days. Saa jana juzi nililewa, alinitibua nililewa, nikampata hadi shishi nikalewa. Na shishi naye alivyo Mungu mtu akanilewesha jamani shishi wangu. So nikapotezea. Ila nimekaa jana, leo nimeamka nikasema like he wasn't only wrong, he's right. He's right. Unajua kwa nini nikwambia ukweli? Mtu ambaye hakupendi, hakuwazi wewe, hakufikiri jina lako lenyewe hawezi kulikumbuka. Wa nini maishani mwake? BABALEVO mimi ananipenda. Kuna vitu labda namkwaza, lakini sasa mimi hata kama namkwaza yeye, mimi siwezi kuacha kwa ajili ya maneno yake. Ndio hiyo shida. Labda watoto wake huko amenifollow, inabidi tu aende kule kwenye account za watoto wake aniblock. Kwa sababu kweli mimi mtoto mdogo ananiangalia atakuona ni chupi, kufuli, sidilia au minyosho au kopes. Maana sijipendi hata kujiona asubuhi. Lazima niamke nijitie lip shine. Yaani why? Kama unataka mwanao akue kwenye mazingira mazuri, self confident, akue kama mlokole, mama mcha Mungu. Kuna watu wa kuwafollow, mwambie follow Christina Shusho. Mimi mwenyewe nimemfollow, mwenyewe nasikiliza nyimbo zake. Wale walioamka wenye biashara zao, wenye vikoba, wenye majumba, wafuatilia kodi, wenye dawasco, wenye sakosi, jamani, wenye jamani, jamani, wenye michezo. Si wenye kazi za kufanya tuliamka asubuhi. Picha linaanza mwanzo, mimi nimepunguza pombe. Siwezi kuacha, huo uongo. Ila sijalewa kama siku 3. Jana nimeamka asubuhi, nimemposti mwanangu, nikamwambia watu, umeamka nazo. Leo napata.